Uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru. Uhimidiwe Mungu mwema na mwaminifu kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zako ambazo zimekuwa pamoja nasi usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha. Ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu kwa nguvu zako ambazo zimetustiri kwa namna ya kipekee kabisa, na mkono wako wa neema umekaa katikati yetu na kutusaidia katika mapenzi yako. Nami ninakushukuru Baba yangu, ninakushukuru kwa upendo wako wa kuturuhusu tuweze kuiona siku nzuri ya Jumanne ya leo. Hata sasa wewe ni Ebeneza, tunayaona matendo yako makuu ambayo Baba yanatenda kazi kwenye maisha yetu ya kila siku. Tunalihimidi jina lako, tunalitukuza jina lako Bwana. Tembea pamoja nasi Jumanne ya leo, siku nzuri ambayo umetupaka mafuta ili Bwana tukaweze kulitumikia kusudi lako jema, e Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu. Baba yangu, ninakushukuru sana kwa nguvu zako na rehema zako Mungu ambazo zinatenda kazi juu yetu, na asante kwa ajili ya muda huu unapoenda kutusemesha neno lako la kinabii. Bwana, ninaomba tufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia kwa ukaribu kwa habari ya madhabahu hii ya Amka na Yesu, ninapenda kutumia nafasi hii kukukaribisha tena katika kipindi hiki cha Amka na Yesu. Na kama utakumbuka, wewe ambaye jana ulitufuatilia, tulikuwa tunajifunza pamoja nawe kwa habari ya tunda la Roho Mtakatifu, tunda la furaha. Na tunamshukuru Bwana Yesu ametujalia neema kujifunza jambo. Mimi namtukuza sana huyu Mungu kwa ajili yako pia wewe kwa kujitoa kwako kujifunza pamoja nami. Yohana sura 15 mstari wa 11, Yesu anasema, hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Ni maneno ambayo Bwana Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, na aliwaambia maneno haya kwa sababu alikuwa amekwisha kuwaeleza ya kwamba muda si mrefu alikuwa anaenda kujitenga pamoja nao na kwamba wasingeweza kumwona tena. Maneno haya yaliwahuzunisha sana wanafunzi wa Yesu. Kwa nini? Sababu walikuwa wamekaa na Yesu miaka 3.5. Yesu ndiye aliyekuwa kila kitu kwao. Kwa hiyo hawakuwa na mtu mwingine tena wa kurelate naye, wa kuambatana naye. Kwa walivyokuwa wanasikia maneno kwamba Kristo ni ataondoka, iliwahuzunisha. Iliwahuzunisha kama binadamu, hata kama ungekuwa wewe, jambo hili pia lingeweza tu kukuhuzunisha. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu wakahuzunika, na Kristo akawaambia, mtulie, nachotaka furaha yenu iwe ndani yangu na furaha yenu iweze kutimizwa. Mimi nitaondoka, lakini kuna msaidizi ambaye atakuwepo akitembea pamoja nanyi na kuwahudumia kwa ukaribu, na ni vizuri mimi nikaweza kuondoka. Akawaambia jambo hilo, ni vizuri mimi nikaweza kuondoka. Mpendwa mwana Mungu, kila mwanadamu chini ya mbingu anapenda kuwa na furaha. Mwanadamu ambaye hapendi kuwa na furaha, nadhani ni dhahiri kwamba kichwa chake kina matatizo, na huyu mtu anapaswa kusaidiwa, kuhudumiwa. Ni muhimu sana tukaelewa jambo hili, mpendwa wangu. Ni muhimu sana tukaelewa jambo hili ili tuweze kujua namna nzuri ya kuweza kutembea pamoja. Kila mwanadamu chini ya mbingu anataka kuwa na furaha, anatamani kuwa na furaha. Na unaweza ukapata vitu vyote duniani, lakini ninaweza nikakuthibitishia vitu hivyo vinaweza visikupe furaha ya kweli. Furaha ya kweli chini ya mbingu inapatikana ndani ya Yesu Kristo. Unaweza ukapata majumba, unaweza ukapata magari, Unaweza ukawa na uchumi mzuri sana, unaweza ukapata kila kitu kizuri unachokihitaji chini ya jua, unaweza ukakipata kisikupe furaha ya kweli. Kwa maendeleo ya teknolojia yanayoendelea leo kila maeneo, utakubaliana na mimi kwamba kwa sababu ya maendeleo ya teknolojia leo watu wanajenga majumba makubwa tu na mazuri kwa sababu ya fedha ambazo wanazipata kwa sababu ya uchumi. Tunaona kwenye miji yetu, kwenye majiji, kwenye manispaa, hata kwenye wilaya na halmashauri zetu mbalimbali, tunaona mlipuko mkubwa wa maendeleo usiokuwa wa kawaida. Tunaona majumba yanajengwa, tunaona watu wananunua magari, tunaona watu wanafanya projekti kubwa sana za binafsi binafsi. Katika hayo yote, si wote wana furaha ya kweli kwa sababu ya kuwa na vile vitu. Furaha pekee ya kweli kwa mwanadamu yeyote chini ya mbingu ataipata akiwa ndani ya Kristo Yesu. Ataipata akiwa ndani ya Kristo Yesu. Nje ya Kristo hakuna furaha ya kweli. Kristo akauliza jambo hili kwenye Marko sura 8 mstari wa 36. Itamfaidia mtu nini kupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Na hili ni swali ambalo Bwana amenituma nikuulize, mpendwa msikilizaji wangu. Itakufaidia nini tukupe ulimwengu mzima, tukupe utajiri wote unaojua? Kama ni migodi ya dhahabu, tukupe migodi yote ya dhahabu. Kama ni mali yoyote unayoijua hapa duniani, tukupe. Itakufaidia nini upate hivi vitu uende jehanamu? Itakufaidia nini? Na hapo ndipo utakapoweza kunielewa. Mungu anazungumza na watu ambao ni wadhulumaji. Itakufaidia nini kumdhulumu mtu ili wewe uweze kuwa na utajiri? Itakusaidia nini? Itakufaidia nini uweze kuonea wanyonge na maskini ili wewe uweze kupata utajiri? Itakufaidia nini halafu mwisho wa siku nafsi yako ikaangamia jehanamu? Itakufaidia nini mpendwa wangu? Itakufaidia nini? Dunia hii tunayoishi nadhani ina uzani mdogo wa furaha ya kweli, lakini imejawa na wingi wa roho za hofu, imejawa na wasiwasi, imejawa na kukatishwa tamaa, imejawa na huzuni, imejawa na mambo kama hayo. Furaha ya kweli inapatikana kwa kumwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kumkubali kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huyu Roho ndiye anayekupa tunda hili. Huyu Roho ndiye anayekupa furaha ya kweli. Wakati mwingine hata kama unapita kwenye mazingira ambayo huna fedha, lakini Roho wa kweli anakuachilia furaha ndani yako, anakupa furaha ndani yako, anaachilia neema furaha ndani yako. Bwana Yesu anasema hivi kwenye Mathayo 10, Yohana 15 mstari wa 15 anasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, wala pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mpendwa wangu, ili tuweze kuzaa matunda ya kweli, matunda ya furaha, ili tuweze kuzaa, lazima tukubali kukaa ndani ya Kristo. Furaha ya Mungu ni furaha itokayo moyoni, ni furaha isiyokuwa na mipaka, ni furaha isiyochanganywa na vitu vya kidunia, ni furaha ya kipekee sana. Kuna jamii za watu wengine hufikiri mtu wa Mungu ni lazima uwe mwenye huzuni. Nadhani si jambo sahihi. Nadhani ni vizuri kujua watu wa Mungu tunapaswa kuwa na furaha nyakati zote, labda pale inapolazimika kuhuzunika kwa sababu ya nyakati fulani fulani. Lakini imeandikwa kwenye Wakorintho wa pili 7:10, imeandikwa, maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba liletalo wokovu lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Hufanya mauti. Kwa hiyo sio kwamba eti watumishi wa Mungu tunapaswa kuhuzunika huzunika tu, au tuhuzunike kwa sababu watu wengine ambao wamelemewa na mizigo mbalimbali. Hapo ndipo tunapostahili kuhuzunika. Tuhuzunike kwa ajili ya watu ambao wako kwenye dhambi. Tuhuzunike kwa ajili ya watu wanaopotea. Tuhuzunike kwa ajili ya watu ambao wako kwenye mazingira mabaya. Tuhuzunike kwa ajili yao. Lakini sio kwamba eti watumishi wa Mungu tumeumbwa kwa ajili ya kuhuzunika, ya kukaa kwenye huzuni na makasiriko. Hapana. Hapana. Muda mwingi watu wa Mungu tunapaswa kuwa watu wenye furaha, kwa sababu Biblia inatuagiza hivyo. Sema furahini siku zote katika Bwana, tena nasema furahini. Biblia inatuamuru sisi kama watoto wa Mungu tufurahi. Tufurahi hata kwenye mateso na majaribu. Kwa hakika ndiyo tunapaswa kufurahi katika mateso na majaribu. Maandiko yanatuagiza kufurahi tuwapo katika mateso kwa ajili ya Kristo au katika majaribu. Mtume Yakobo anasema kwenye Yakobo 1 mstari wa 2 mpaka wa 4, anasema ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Ndivyo ambavyo Biblia inatuagiza. Hatufurahi kwa sababu tu tuna fedha, hatufurahi kwa sababu tuna majumba na magari, hatufurahi kwa sababu ya vitu hivi. Wakati wowote tunapokuwa tunakaa ndani ya Kristo, Mungu atamimina neema ya roho ya furaha ndani yetu. Sio kwa sababu tuna fedha, sio kwa sababu tuna mali, sio kwa sababu tumefanya kazi sasa ni mwisho wa mwezi tumepokea mshahara. Tunapaswa kuwa ni watu wenye furaha wakati wote, maana ndivyo ambavyo Biblia inatuagiza kama watoto wa Mungu tunapaswa kuwa na furaha. Bwana Yesu mwenyewe anasema katika Mathayo 5 mstari wa 11 na 12, anasema heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu, furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Kwa hiyo sisi kuudhiwa, sisi kuteswa, sisi kunenewa mabaya, sisi kunenewa uongo kwa ajili ya Kristo ni jambo la kumfurahia Bwana, jambo la kumtukuza Mungu. Sisi sio wa kwanza, sisi hatukuwa wa kwanza, hatutakuwa wa mwisho. Mungu ataendelea kufanya hivi kwenye mazingira tofauti tofauti. Mtume Petro anasema vivyo hivyo tufurahi tunapokuwa katika mateso na majaribu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Anasema wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu, unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyoyashiriki mateso ya Kristo, furahini, ili na katika ufufuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo, ni heri, ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia. Pendo mwana wa Mungu, wanatheolojia wanasema neno la furaha, neno furaha au kufurahi limeagizwa kwenye Biblia zaidi ya mara 356. Yaani almost katika mwaka kila siku Mungu anatuambia tufurahi. Mungu anatuagiza tufurahi. Mungu anatuagiza tufurahi. Ndio maana Paulo akasema furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini. Ni vizuri kuelewa ufunguo wa kwanza wa furaha ni Roho Mtakatifu ndani yetu. Kama Mtume Paulo anavyosema, Mungu ametupa vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Mungu amekupa pumzi ya uhai Jumanne ya leo, uitumie kwa furaha. Mungu amekupa neema ya wokovu Jumanne leo ili uitumie kwa furaha. Mungu amekupa magari, Mungu amekupa viwanja, Mungu amekupa majumba, Mungu amekupa fedha. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu amekupa hivi vitu ili uvitumie kwa furaha. Ndege siku zote wanafurahi kwa ajili ya Mungu, mimea, wanyama, maua ya kondeni na kadhalika na kadhalika. Kwa nini sio wewe mwanadamu, kiumbe muhimu kuliko viumbe vyote?
Kwa nini siwe wewe? Ni lazima na sisi tujifunze kufurahi katika Bwana siku zote. Ndoa yoyote iliyokosa furaha inahitaji Roho Mtakatifu, mpendwa wangu. Ikiwa mmeishi katika ndoa kila siku mmoja amesababisha mwenzio kuwa na huzuni, na kuhakikishia unamhitaji Roho Mtakatifu ahuishe ndoa yako iwe na furaha. Lazima ukubali kufanya hivyo. Lazima ukubali kupokea uponyaji wa ndoa au familia yenu ili uweze kukaa kwa furaha, uweze kukaa na mwenza wako kwa furaha. Wanandoa ambao hawawezi kukaa pamoja kwa furaha ni janga kubwa kwenye familia. Jamii ya Wakristo lazima tuishi maisha ambayo yamejawa na furaha ya Roho Mtakatifu, mpendwa wangu. Watu wa kanisa la kwanza la Agano Jipya walionyesha furaha kwa sababu ya kujawa na Roho Mtakatifu. Luka anasimulia kwenye Matendo ya Mitume 13:52, na wanafunzi walijaa furaha na Roho Mtakatifu. Na namna ya kujazwa ni rahisi tu, rahisi tu namna ya kujazwa na furaha ya Mungu. Ni rahisi ndugu yangu. Kwenye Matendo ya Mitume 2:38 Biblia inasema Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Aha, kwa hiyo kupokea kipawa kuna namna tofauti tofauti. Kila Mkristo ambaye ana dhamira ya dhati ya kuwa na furaha ya Roho Mtakatifu lazima akubali Roho wa Mungu kukaa, kufanya makazi ndani ya moyo wake. Furaha hii ya kipekee inatulia ndani ya mioyo yetu kwa sababu Roho Mtakatifu ameingia ndani yetu. Mtume Paulo anatukumbusha hili akisema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya Mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Pendo Mwana wa Mungu, Bwana Yesu mwenyewe anasema tufurahi kwa kuwa majina yetu yameandikwa mbinguni. Hii ndiyo furaha ya kweli ambayo tunaitamani. Mtunga Zaburi yeye anasema hivyo, nitakwenda madhabahuni kwa Mungu, kwa Mungu aliye furaha yangu na shangwe yangu. Nitakusifu kwa kinubi, ee Mungu, Mungu wangu. Hata asema mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Pendo mwana wa Mungu, ndiko anasema furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Furaha ya Bwana ni nguvu zetu, mpendwa. Tunapaswa kufurahi siku zote katika Bwana, maana furaha ya Mungu ni nguvu zetu. Yaani Mungu anapofurahi, sisi tunapata nguvu. Mpendwa mwana wa Mungu, jioni ya leo ninatamani nikutengenezee furaha hii. Ninatamani nikutengenezee furaha hii, mpendwa wangu. Kama ulikuwa hujawahi kuokoka kabisa, ningependa kwenda kuomba nawe. Kama ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, ningetamani kwenda kuomba pamoja nawe. Mungu aweze kukuhuisha, Mungu aweze kukuponya, Mungu aweze kukusamehe dhambi zako, Mungu aweze kukusamehe katika jina la Yesu. Kwa hiyo ninataka nikaombe kwa ajili yako mpendwa, wewe ambaye unajisikia kwamba mbona huna furaha ya Mungu ya kweli, kumbe kweli huna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu umemhuzunisha mno kwa kiwango ambacho amesema mbona bora tu nitulie hapa. Mpendwa mwana wa Mungu, ningetamani kwenda kuomba pamoja nawe, wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu, hebu weka mkono wako kifuani, ambatana pamoja nami katika maombi haya. Sema, e Bwana Yesu, nimesikia sauti yako, niko mbele zako usiku wa leo, ninaomba unirehemu. Nimekutenda dhambi wewe Bwana wa majeshi, naomba unirehemu. Nimekutenda dhambi Mungu wangu uliye hai, ninaomba unirehemu. Nimekutenda dhambi wewe Bwana, ninaomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu. Ninakabidhi maisha yangu mikononi mwako Bwana, ninaomba unitumie, nitakase kwa damu yako, ukanitumie kama chombo chako kiteule, niweze kulitumikia kusudi lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Hebu acha niombe kwa ajili yako. Baba yangu na Mungu wangu, kama uishivyo kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo, ninakushukuru Baba yangu kwa rehema na pendo lako ambalo linatenda kazi juu ya maisha yetu. Wewe ndiye Mungu ambaye unaachilia furaha ndani yetu, kwa sababu furaha yako ni nguvu yetu. Jehova, nakusihi Bwana, kama uishivyo, utuoshe na kututakasa kwa damu yako, katika roho zetu, nafsi zetu na miili yetu. Na mtoto wako huyu ambaye amekubali kuungama uovu wake, makosa yake na dhambi zake, Baba yangu, ninamuinua mikononi mwako. Ninaomba umuoshe kwa damu yako, ninaomba umtakase kwa damu yako, naomba umsafishe kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba Baba umjalie neema ya kuwa na mapumziko mazuri usiku wa leo, na ukapata kumfadhili e Bwana. Kama ikikupendeza Jehova, tupe neema siku nyingine tena kesho, tukaendelea kukutumikia wewe Mungu wa kweli na wa pekee, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu ninaomba, amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa kipindi hiki cha Amka na Yesu, mimi ningependa kukutakia baraka za Mungu usiku wa leo kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Mungu akubariki, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu aliye hai akubariki. Mungu aliye hai akubariki.
Mtakatifu.